Haleluya. Karibu tena katika chaneli yetu pendwa Gospel Stewards TV, na leo tutakuwa na somo letu lenye kichwa ondoa nadhiri zako. Ondoa nadhiri zako. Tunapozungumzia nadhiri ni ahadi. Ahadi ambayo mara nyingi watu wanaziweka kwa Mungu, kwa anaweka ahadi kwa Bwana, utakaponifanyia kitu fulani na mimi nitafanya kitu fulani. Lakini unakuta wengi wamekuwa hawaziondoi. Naomba tusome katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Mstari wa 5. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka usiiondoe. Mpendwa mtazamaji wangu, kama nilivyozungumza mwanzo, kwa umekuwa ni ugonjwa mkubwa sana wa watu wanapokuwa taabuni kutamka mambo ambayo ni kama wanamshawishi Mungu awatendee mambo yao, lakini wakiwa katika hali ya hizo tabu na dhiki wanakuwa wanamaanisha kabisa kutoka moyoni kwa Mungu, nisaidie, nitakapofanya hiki, nikitoka gerezani nitakutumikia. Mungu, nikiponya ugonjwa huu nitakutumikia. Hiyo wengi wanakuwa wameweka. Wengine wanasema sijui mimi ni. Yani mambo mengi mtu anaweka, lakini haondoi. Anapokuwa ametendewa na Bwana kile kitu haondoi. Unapokuwa unaweka nadhiri huiondoi, inageuka inakuwa tanzi, au inakuwa dhambi kwako, inakuwa kifungo. Hivyo ukiweka nadhiri hakikisha unaiondoa. Ukiweka ahadi, kama Waswahili wasemavyo, ahadi ni deni. Hivyo hakikisha na wewe ukiweka nadhiri unaiondoa. Wengine walikuwa ni makanisani kwao, wamepita mahali, wamekuta wanafanya michango ya ujenzi, anasema na mimi niandike 50,000, lakini anakaa haiondoi kwa sababu watu walimshangilia, yeye anasahau, anaacha. Lakini asijue kwa hiyo nadhiri usipoiondoa, Mungu anasema ukiweka tena hata usikawie kuiondoa, kwa sababu Mungu hawi radhi na wapumbavu. Ina maana ukiweka nadhiri huiondoi, unahesabika kwa Mungu kama ni mpumbavu. Unapaswa kutimiza nadhiri zako. Timiza nadhiri ili upate mambo ya yale ambayo Mungu amekutendea. Timiza nadhiri. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, utakutana na mwanamke mmoja anaitwa Hana ambaye alikuwa hazai mtoto. Akasema, Mungu nisaidie, nitakapopata mtoto nitamtoa kwako akutumikie. Na kweli alipompata Samueli, neno la Mungu linatuambia alipomaliza kunyonya akamrudisha hekaluni akamtumikie Bwana. Huyo aliondoa nadhiri yake vizuri na kwa haraka. Kuna mtu anaitwa Yefta. Yefta alienda vitani akamwambia Bwana, ukinisaidia chochote kitakachotoka kwenye marango yangu kwa mara ya kwanza, nitakapotoka vitani nikishinda vita kikija kuniraki, ninakutolea sadaka ya kuteketezwa. Alitoka binti yake wa pekee. Na Biblia inatuambia baada ya muda akaitimiza ile nadhiri yake. Kwa hiyo ina maana akamtoa binti yake. Kwa nadhiri au ahadi usichukulie jambo jepesi, kwa sababu Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Kwa wewe huwezi ukaanza kumchezea Mungu na kumfanyia utani. Uliweka nadhiri madhabahuni kabisa kwa Bwana, huyu ndo atakuwa mke wako, sijui atakuwa mume wako, utakuwa naye katika hali ya shida na raha, sijui katika hali zote na nini na nini. Leo hii umegeuka, unachepuka, unatafuta wanawake wengine. Sasa hivi tunasema mara sijui amekuaje, sijui amekuwa ni mbaya, sijui afikishwi, sijui amefanyaje. Hivyo vyote ni nadhiri uliziweka kwa Bwana, ni ahadi uliweka agano mbele za Mungu, ambapo kiasi kwamba hata watu ambapo walikuwa hawakuoni unapaswa kusimamia. Hata kama uliagana moyoni na Mungu kufanya jambo, fanya ili usije ukajipatia dhambi na laana kwa Mungu. Kwa Bwana akusaidie. Wewe uliyesema sasa nimeokoka, nimeacha machafu ya dunia, sitarudia huko, hakikisha unasimamia hiyo nadhiri. Bwana anaangalia nadhiri zako. Bwana anaangalia, anakutazama. Mungu yeye hatutazami tu kwa namna ya nje, anatazama mpaka ndani ya moyo wako, anatazama mpaka mawazo yako. Ulipokuwa una nia, unaweka nia ya kusema mimi lazima nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Mwingine uliomba, ulisema Bwana nisaidie, nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza wote na utoa. Mpaka leo hujatoa, na kazi ulipata Na umekuwa unapiga chenga, unaanza kusema Bwana, nina shida nyingi, sijui sina nyumba, sijui sijafanyaje, wakati uliagana na Bwana. Usifanye utani. Kama huwezi kuiondoa nadhiri yako, usiiweke, kwa sababu inageuka kuwa tanzi. Bwana akusaidie na Bwana akuwezeshe katika kutafakari ujumbe huu. Ukiweka nadhiri iondoe, ukiweka nadhiri iondoe. Mungu sio mtani wako. Bwana akubariki sana. Amen.